Nataka nisikie walikuwa wanafanya namna gani, ndio nione ikiwa mimi naweza na nikiwa kisasi chetu pia kinaweza fanya hivyo ama kisifanye hivyo. Haleluya.
Naam. Wajua, tunaweza sema kwa mfano ukiangalia labda wale wazee wa kitambo sana, unapata labda mtoto akizaliwa wanamweka wanambook mapema. Kwa mfano katika labda jamii hii, labda mtoto msichana amezaliwa wanambook, ambapo kwa ile jamii unaweza pata pia mtoto mvulana amezaliwa. So au wazazi washajua kwamba huyu mtoto na huyu au ndio wataoana.
Na yani wao wamejua na hao watoto wanakuwa wao hawajui, lakini itafika pahali fulani waambiwe ama walazimishwe ama ni aje.
Mhm. Eh, hawatalazimishwa, lakini itakuwa tu ni mpango amepanga kwamba huyu tayari atakuwa anaolewa na huyu na itakuwa ni familia moja, ambapo mambo hayo yalikuwa ya wazee watu wa kitambo, lakini sasa hivi naweza sema pasta, mambo yamechange, yamebadilika.
Na je, kidogo tu kabla hatujaanza kuongea kuhusu kisasi chetu ambacho ni kisasi cha civilization kwa kama tunaongea hali ya kawaida, ama kisasi ambacho kimeimarika
Naam. Mhm. Naam.
kwa hali ya vijana wanaweza kusema .com ama kitu kama hicho.
Naam.
We unaona watu ambao walioleka katika hiyo hali ama waliposwa katika hiyo hali, je, ndoa zao zimeimarika, zina maadili mazuri, ama watoto waliowazaa ni wazuri, ama pia ndoa hizo zilikuwa na changamoto zake ama namna gani?
Naweza sema kwamba wajua tatizo na sasa mambo ya digital ndio imekuja imechangia mambo
Nasema wale wazazi wenye walikuwa wa kitambo walipofanya hivyo, je, ndoa hizo ingawaje wewe umezaliwa tu juzi, lakini inakaakaa kidogo ni kama sijui ulikaako na wazee ama sijui ni kufanya utafiti labda ukajua hii mambo.
wale wa kitambo. Mm,
Je, wewe ukiangalia hizo ndoa zilisimama ama je, zilikita mizizi? Je, tunaweza kuona maadili mazuri ama watoto walikuzwa vizuri ama namna gani kupitia kwa ndoa kama hizo?
naweza sema kwamba nimekaa na wazee katika kulelewa kwangu kuanzia kwa udogo mpaka na nikajifunza mingi kutoka kwao. Na jambo lingine unaweza pata hao wazazi hawafichi kuambia ukweli. Na ukikuja kuangalia katika zile mambo walikuwa wanafanya, yani hiyo ndoa tunaona kwamba zimesimama, kwa sababu nakumbuka hata nyanya yangu alikuwa ananiambia kwamba wao walifanyiwa hivyo, same pia na babu. So unaona kwamba kama hao walifanyiwa hivyo na huyo ndio mtu akabaki na yeye katika ndoa mpaka wamezeeka. So kwa naweza sema kwamba ndoa hizo zilikuwa zinadumu kwa asilimia 90.
90.
Labda hii ingine tu, labda kifo sasa ikikuja ipokonye mwingine.
Na nauliza hivi kidogo, alikuwa anakuambia maadili gani walikuwa wanatafuta?
Naam.
Ndio labda mzazi wake alikuwa anasema nataka binti yangu aoleke kwa mvulana wa fulani wa fulani, ama mvulana wangu aoe binti wa fulani. Walikuwa wanatafuta maadili kama magani hayo?
Ilikuwa ni hali ya kushirikiana ambapo hawakutaka hizo jamii zivunjike, na wazee walikuwa wanakuja katika kila boma, alafu sasa wanatoa suggestion. Wakishatoa suggestion, yani wamekubaliana wote kwa upamoja, basi inakuwa ni vyema kwa huyo mtoto mwenye anazaliwa kuwa kuunganishwa na mtoto katika familia nyingine, na walikuwa wanapenda kukeep the promise sana.
So my question maybe specifically is like this. What are some of the values they were looking for? Yani principles. For example, kama mimi naweza kuangalia Ekea we nikasema Ekea ni mtu wa heshima sana, hana kiburi, hana nini. Si unajua hiyo ni maadili.
Naam.
Je, wao walikuwa wanatafuta kama maadili magani ndio mtu akasema mtoto wangu nafikiria akioleka kwa mtoto wa Joseph? Walikuwa wanatafuta kama vitu gani? For example, ama kwa mfano.
Okay, walikuwa wanaangalia haswa ile familia ya heshima pale, unaweza jua kwamba familia hii iko na heshima. Alafu jambo lingine, kwa sababu kitambo, yani hiyo uongozi ilikuwa inakuwa inherited, unaona, yani pia ile boma yenye Iko na hiyo uongozi. Ndiposa watu wanakuja wanaona kwamba itakuwa ni vyema wakati hii familia na hii ikiungana, kwa sababu kuna kiongozi pale, inamaanisha wakati hata watakapooana bado ile uongozi itasimama na hii uongozi katika hii boma itakuwa sawa.
Ona, kwa hivyo inamaanisha kama tuseme kwa mfano kama ni mtoto anazaliwa katika jamii iliyo na msingi wa uongozi, pia tuseme lazima atafute msichana ama mvulana pia ambaye anatoka kwa jamii hivyo, ama msichana yoyote, ama mtu angechukua tu msichana yoyote na aende kwa jamii ya uongozi, jambo kama hilo lingewezekana kweli? Yaani ati tuseme kwa mfano sitaki kutaja majina, lakini hapa Kapsokony nimejua jamii fulani ambazo zinajulikana kuwa na uongozi.
Naam.
They are known to be leaders of the community.
Aha.
Na kwa hivyo mtu angetoka kwa jamii yeyote ambaye aoleka hapa ama aoe hapa kweli?
Unajua kulikuwa na sheria pia ya wazazi. Unajua kila mahali ina sheria zake. Na pale tulikuwa tunaangalia kwamba baada ya hao wazee kuja kwa upamoja, wanaona kwamba jamii hii na ile jamii iko na ukoo zaidi, ambapo hawangeweza kufanya nini, kuleta hawa watu kwa upamoja. Sijui hapo pasta kama niko sawa.
Yaani
Yaani baada ya hao wazee kukutanika, wanaona katika ile jamii ndio mtoto amezaliwa, lakini iko na, yani ni familia moja same na hii, kwa sababu wakikuja wakiangalia chini. So hapo wanaona kwamba hawataleta hiyo mahusiano karibu. Lakini venye sasa ulikuwa umeulizia kwamba labda ile jamii nyingine na hii jamii, unajua kila mtu huwa anataka hali ya hiyo ufanisi, unaona. Kwa mfano labda ile jamii baba ni mfalme na binti ndiye amezaliwa pale. So hapa ni kijana ndiye amezaliwa. So tunaona kwamba wakati wataka yule prince, yani anaitwa king, mfalme, atakapo retire ama atoke, meaning ile uongozi itakuja labda kwa hii jamii pia, kwa sababu huyu ni kijana. Naam.
Oh, nimeelewa. So kitu tuko tunasema hapa hivi kwamba tunaambia watu wa kale or in the past wazazi walikuwa yani wangeenda wafanye utafiti, ama kama wanaishi katika kijiji kimoja ama vijiji ambavyo ni jirani, neighboring villages. Ni kama mtu anajua kwamba jamii fulani viongozi wanazaliwa hapo, ama watu wa utajiri fulani, ama watu wa tabia fulani. Maana kweli tumewahi kusikia watu wanasema sisi hatuwezi kuoana na watu fulani, sisi hatuwezi kuoana na jamii fulani, sisi hatuwezi kupikika katika chungu kimoja, sijui na fulani wa fulani. But our question today we are asking, is it in order? Tuseme mzazi kama mimi vile nimeokoka hivi, alafu ekea wewe vile umeokoka hivi, na nikiangalia watoto wako naona pale uko na kijana mzuri, uko na mvulana mzuri. Is it in order mimi kuanza kutafuta nafasi ya kukufikia wewe, nikuonyeshe kwamba mimi niko na kijana ama vijana ama niko na wasichana ama nini, na wewe pia uko na wasichana wavulana.
Yes.
Je, wanaweza kuanza kuwa na uhusiano wa karibu wakawana? Is it in order? Na kama if it's in order, what can be the best way to go about it?
Okay, ni swali nzuri. Mi na kwa upande wangu naona kwamba kuna utaratibu nzuri kwa sababu
Na je, kitu cha kwanza ni vizuri ama vibaya?
ni vizuri. Kwa sababu unajua wazazi hawa tunaweza sema kwamba walitangulia kuona jua. So inamaanisha kwamba wana ufahamu zaidi kushinda wale wadogo ambapo ni wana wao. So itakuwa ni vyema kwa sababu huu ni mzazi anajua kwamba boma lile lina wasichana, boma hii ina wavulana. Labda boma hili likioa kutoka kwa boma hile, kwa sababu tayari tushaiona jua mwanzo, inakuwa vyema kabisa. Mi kwa upande wangu naona ipo sawa.
Mi kidogo ni kama naona kizazi hiki ama generation hivi, kuna watu ambao wamewahi kupeleka kwa hiyo njia na hatimaye mambo yao wakati haikwenda vizuri. Hata utapata kwamba vijana wengi saizi, this generation, vijana wengi watasema baba hawezi kunitafutia.